Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Basi karibuni pia sana katika ibada takatifu ya misa. Leo hii tunasherehekea sikukuu ya Kristu Mfalme. Sio tu mfalme, ni mfalme wa ulimwengu. Tuombe, tuombee wale wengine walio na vyeo katika mamlaka waliopewa, wakaweza kumuiga Yesu Kristu aliyekuwa mfalme mnyenyekevu, mfalme mleta amani, mfalme mwenye kueneza upendo kati ya wale ambao waliwekwa chini yake ama waliopewa na Mungu. Ufalme wake ni ufalme wa kiroho, sio ufalme wa kidunia. Tuombee pia hawa ambao leo hii watapokea sakramenti ya kipaimara, waimarishwe katika maisha yao ya imani, waendelee kumshikilia Kristu kila siku, wasimfungulie shetani mlango, bali waendelee kuimarika na kuishi imani hiyo, sisi tukiwaombea na pia sisi tukiwaonyesha kwa mifano bora jinsi ya kuishi imani hii. Sote tuwatenda dhambi, tunamkosea Mungu, tunajikosea sisi wenyewe, tunawakosea ndugu na dada zetu. Chukua muda mfupi moyoni mwako ujirudie na ujute na kuomba msamaha.